Kwa jina naitwa Koroti, ni mjasiriamali na ni mkufunzi wa biashara. Sasa siku ya leo napenda ujifunze jambo moja. Nataka ujifunze juu ya umuhimu wa kutumia mawazo yako katika kujinufaisha. Sasa mimi nitaongea nikiwa chuoni, ilikuwa ni mwaka jana. Kipindi nilikuwa bado sijaanza biashara. Sasa challenge kubwa ilikuwa ni kwamba mimi nilikuwa napenda sana movie. Kwa kutokana na kupenda movie, nilikuwa napata sana marafiki wanaopenda movie. Nilikuwa najua watu wengi sana ambao kazi yao ni kudownload movie au kwenda kununua. Kwa nilikuwa naweza sana kwenda kuchukua kwao. Sasa kwa nini nakwambia hivi? Ni kwamba mawazo yako yana uwezo mkubwa sana wa kuvuta vile vitu ambavyo unaviwaza karibu na wewe. Hata marafiki utakaowapata ni wanaendana kabisa na mawazo yako na vitu ambavyo unavipenda. Sasa hii itathibitika kwamba wakati nilivyoanza biashara nikaachana na mambo ya movie, manake taratibu hata wale marafiki zangu wa movie wakaanza kusogea pembeni. Kwa hiyo nikabaki nikaanza kutengeneza marafiki wapya. Nikaanza kutengeneza marafiki wa biashara, nikaanza kuhudhuria seminar. Kwa hiyo sasa hata wale watu ambao walikuwa wananialika kwamba kuna movie fulani wakawa hawanialiki tena, bali wakisikia kwamba kuna seminar ya eneo fulani wananialika. Sasa hapo ndipo utakapojua kwamba mawazo yako au utumiaji mkubwa wa akili yako una athari kiasi gani katika mafanikio yako. Kwa hiyo akili yako au mawazo yako sio kitu cha mchezo mchezo. Yatumie vizuri ili kujinufaisha. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara, kita mawazo yako kwenye biashara. Na nikwambie tu, sio kwamba watu waliona kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana au waliona kwamba nimefanikiwa kibiashara sana. Hapana. Ni kwa sababu tu nimesha change mawazo yangu, wameona mawazo yangu yameelekea kwenye biashara, basi wakawa wananialika upande wa biashara na nikawa napata marafiki ambao wanapenda kufanya biashara. Kwa hata na wewe binafsi, angalia lengo lako ni nini. Sasa ukishaangalia lengo lako, utumie akili yako vizuri. Yaani ukumbuke siku zote kwamba akili yako au mawazo yako yana umuhimu mkubwa sana katika mafanikio yako. Jinsi utakavyotumia ndivyo utakavyofanikiwa au utakavyofail. Sasa mimi nikutakie siku njema, naamini utakuwa umejifunza kitu kwenye video hii fupi. Asante sana na siku njema.